Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha Zanzibar kupitia chama cha UDP, viongozi waandamizi wa chama cha UDP mlioambatana na mgombea, watendaji wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, wanafamilia ya mgombea, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika hafla hii ya uchukuaji wa fomu za uteuzi mgombea wa kiti cha urais Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar imepokea barua ya tarehe 20 Agosti 2025 ya kumtambulisha mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha UDP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia barua hiyo leo mgombea amefika katika afisi ya Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu za uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kukaribisha rasmi ili uendelee na hafla hii muhimu kwa kutoa maelezo mafupi kwa mgombea juu ya utaratibu wa ujazaji wa fomu na baadaye kumkabidhi mgombea wa UDP mkoba wa fomu za uteuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, sasa naomba uendelee na hatua zinazofuata.
Waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha Rais wa Zanzibar kupitia chama cha United Democratic Party UDP, viongozi waandamizi wa chama cha UDP mlioambatana na mgombea, mkurugenzi wa uchaguzi, watendaji wa Tume ya Uchaguzi, wanafamilia ya mgombea walioambatana na mgombea, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaykum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutukutanisha katika hafla hii muhimu ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, Tume ya Uchaguzi imepokea barua ya tarehe 20 Agosti 2025 iliyothibitisha uteuzi wako wa kugombea urais wa Zanzibar kupitia chama chako cha UDP. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa uteuzi huo na ipo tayari kukupatia fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi, iwapo utakamilisha masharti ya sheria katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kupitia UDP. Mheshimiwa mgombea, hivi punde nitakukabidhi fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais, fomu R namba 3A, yenye seti tatu ambazo utatakiwa kuzijaza kwa usahihi. Fomu hii itakuwa na sehemu nne kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni maelezo binafsi ya mgombea. Sehemu ya pili ni uthibitisho wa sifa za mgombea. Sehemu ya tatu ni uthibitisho wa wadhamini wa mgombea na sehemu ya nne ni matumizi ya afisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hiyo itaambatanishwa na nyaraka zifuatazo. Kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka mikoa yote mitano ya Zanzibar kama ilivyoelekezwa katika kifungu cha 48 cha sheria namba 4 ya mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako wameandikishwa. Fomu ya pili ni hati ya kiapo ya mgombea wa kiti cha rais, fomu KR namba 3A, kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu cha pili C cha sheria ya uchaguzi namba 4 2018. Kupitia fomu hiyo unatakiwa ule kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo yaliyotolewa katika fomu. Fomu ya tatu ni tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi 2025, fomu namba TMU 01, na ni kwa mujibu wa kanuni ya 13 kanuni ndogo ya kwanza ya maadili ya 2025. Fomu ya nne ni fomu ya tamko la kutojihusisha vitendo vya rushwa, fomu namba TMU 02 kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za maadili ya 2025. Mheshimiwa mgombea, ni matumaini yangu kuwa utaijaza fomu hii kwa kuzingatia orodha ya ukaguzi ya checklist ambayo imeambatanishwa pamoja na fomu husika ili kujiridhisha kuwa umeijaza kwa ukamilifu na usahihi. Mheshimiwa mgombea, naomba nikuhakikishie kuwa afisi ya tume iko tayari kutoa msaada unaohitajika. Pia naomba nitoe wito kwako kuzingatia muda wa mwisho wa urejeshaji wa fomu hiyo ambao ni saa 10 za jioni siku ya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025.
Hata hivyo, itapendeza iwapo utarejesha fomu hiyo kabla muda huo nafasi ya kupitia na kujiridhisha nayo. Mheshimiwa mgombea, wakati wa kurejesha fomu utatakiwa kuambatanisha pamoja picha tatu za postcard 3x4 zilizopigwa si zaidi ya miezi mitatu. Aidha, unatakiwa kuambatanisha fomu hii na stakabadhi ya malipo ya shilingi milioni 2 kwa kanuni ya 17 kanuni ndogo ya pili a ya kanuni za uchaguzi wa mwaka 2025. Dhamana hiyo itarejeshwa endapo utashinda au utapata 10%. Mheshimiwa mgombea, baada ya maelezo hayo, sasa nipo tayari kukabidhi fomu za uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, karibu sana. Kura haki yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, mpaka hapa tumefikia mwisho wa shughuli yetu. Tunakutakia kila la heri na kuweza kukamilisha fomu na kurudisha kwa wakati. Karibu sana. Asante.
Haya, asante, asante.
Suti, mimi napenda suti ya bodyguard. Shona ile suti.